Yaani yule golikipa kalipa milioni 7 ili acheze ligi. Nchi na kalipa milioni 7, si dola 3,000 cha gamba.
Kalipo milioni
Magoli 10 ya Fei ni sawa sawa na mtu wa Simba na Yanga magoli 30 tu. Sababu Fei anakuwa magumu wale, hajachongoa barabara. Vitu vyote viko wazi tu Chagamba. Yaani mtu kafanya makosa, kafungiwa yeye, mashabiki mnatoa hela kwa maana hiyo yule. Ile na tuangalia ya kigeni wengine nao kama tunapigwa.
wa kuchunguzwa.
Sasa mchezaji wa kigeni namna hiyo analetwa hapa kuja kufanya mambo makubwa kwenye timu.
Maanisha wanachofanya mashabiki wenzako au wanachama wa Yanga sio sahihi.
Wanaokota okota wajinga wajinga ambao nao wanaokota. Yaani unashangilia nini sasa? Yaani mimi kama na Yanga hapo unafurahi nini yani?
Kwa hiyo hujafurahi cheke sasa.
Wametukana mpaka mtangazaji.
Hawamtaki, wakwambia hawana bahati naye. Mwembe Yanga kwa wanangu nimewamisi baada ya muda mrefu, nilikuwa siko karibu nao, lakini kwa leo nimewapata na pembeni yangu hapa niko na Makawila, mzee wa hapa, mzee wa hapa, kwema?
Kwa ndugu yangu Mr. Calling, Makawila yake Mr.
Mr. Calling Calling.
Calling, na unaona simu zinaendelea kutembea.
Simu zinaendelea kutembea.
Mwenye macho ambii kuona.
Mwenye macho habii kuona.
Na nitashangaa sasa kama Sheikh Yusufu si pale Mzizima hamna TV. Maana mambo haya yanaendelea sasa. Sheikh haoni kitu hapa cha kufanya.
Ni yepi kwani?
Simuona bwana. Atagamba. Yeye kuzungumza ndugu yangu.
Au tunamzungumzia Nobo hapa.
Yaani yule golikipa kalipa milioni 7 ili acheze ligi. Nchi na kalipa milioni 7, si dola 3,000 cha gamba, si milioni 7 hiyo.
Kalipo milioni ndo kalipiwa.
Kibali cha ili ucheze ligi kuu lazima ulipe dola 3,000 kwa mujibu wa kanuni ya TFF. Shilingi milioni analipa dola 3,000 wachezaji wote wa kigeni unaona. Kila mchezaji dola 3,000 kwa msimu.
Kwani shida iko wapi?
Mambo kama yale rafiki yangu yale. Yaani ndio kipa kimataifa. Hata tuendelee.
Makawila umefaidika wewe na bado unalalamika wewe. Ni ipi lakini?
Sasa hilo nafaidika nini?
Si umechukua goli.
Hata ushindi nyewe una raha, ushindi gani?
Ushinde au una raha?
Ushindi mkate kabisa unaona. Mechi inakuwa tafu, watu wanapambana kutafuta magoli, watu wanapambana kuzuia, wanatoa mikate. Sasa hiyo utasemaje? Yaani unashangilia nini sasa? Yaani mimi kama na Yanga hapo unafurahi nini yani?
Kwa hiyo hujafurahi wala.
Sasa hivyo ndio tunakuchukua bingwa Afrika kwa mazingira yao Chagamba bana. Tunachukua ndio unasema timu inakuchukua bingwa Afrika.
Lakini nimeona
Sasa hivi hata yule Ramovic alichokuwa anaongea na cha ukweli vile vile.
hivyo wewe kilikuwa cha ukweli.
Sasa wewe unaonaje?
Sasa mbona mmechelewa kukubali?
Si unajua ukweli wanachelewa. Ukweli una tofauti na uongo.
Ukweli unachelewa.
Ukweli wapotei lakini unachelewa. Lakini sasa hivi sidhani kama kuna mwana soka hata mpenda mpira ukimuuliza atakuamini alichokisema yule kocha. Haina intensity, hata mwalimu anakuwa apate ushindani maana atengenezewa mazingira mengi ya nje. Wewe mechi tumeangalia jana ulikuwa umelala.
Mimi nimeangalia.
Basi kama umeangalia kuna haja ya kuhadisia. Watazamaji sasa wameona bwana.
Zile goli mbili za kwanza zile, si ndio tunazungumzia au mbili za mwisho?
Nyanda anachukua mali amsubiri mtu bwana. Tuongee habari nyingine bwana. Hizo habari za
Habari nyingine wapi tusipige hapa hapa? Kwani wewe hutaki kuamini kwamba pointi tatu zilikuwa halali zile?
si Yanga ameshinda lakini pale Manyara kuna kiongozi wa TAKUKURU kwani yupo?
Wapo umeona?
Kaimu kamanda TAKUKURU, Sheikh Sadiki. Sasa anafanya kazi gani? Yule golikipa mpaka leo anakuwaje nje sasa?
Kwamba anakuaje nje?
Hivi mimi nataka niulize watazamaji wa finance. Kwani hii nchi hakuna rushwa yote kwenye mpira? Kwa watu na kwa mazingira unaona ligi zetu zinavyoendelea. Kwa sababu sijawahi kuona TAKUKURU amemchukua hata mtu mmoja hata kumhoji tu yani yeye.
Hujawahi kusikia wamemchukua hata?
Yaani wa TAKUKURU wanafanya kazi gani? Yaani waangalie mechi hizi. Kwa sababu makosa haya watu wanateleza kwenye timu mbili tu. Mbona Azam watu wakicheza na Azam watelezi kuna mikate kama hii? Yaani mikate hiyo timu mbili bahati mbaya Simba na Yanga tu.
Kwamba anacheza kwa timu mbili. Lakini yale si makosa ya Nobo.
Wafungue macho nao bana.
Nimeona hata msemaji wako amepost clip anakuambia kwamba ni makosa ya mchezaji kila siku.
Kwa hiyo nakubali kama jana mkate.
Makosa yale anayofanya.
Hiyo alikuwa anatoa mikate.
Alikuwa anatoa mikate.
Na jana nakubali kama mkate, yani kuna pochi imetembea. Maana hiyo basi yale alikuwa na posti sio ya Simba. Mimi nasema na yale makipa alikuwa anatoa mikate. Kwa hiyo naye jana nakubali kama ni mkate.
Kwamba wewe unakubali kwamba kila kosa alilofanya yule golikipa mkate.
Pochi ile. Jana ile pochi.
Kochi.
Mechi sinaona dakika 30 ishakuwa ngumu ile.
Makawila anaonekana umeumia kweli yani.
Sijafurahi, timu atakuwa ishinde, ilikuwa kuna mpira unaonekana na burudani. Sasa mechi kama unafurahia nini? Mimi kama tuongee habari nyingine bana.
Umemsikia kocha lakini wa Fountain.
Kocha anasema amepeana. Sasa Kiswahili hujui. Kocha kaongea Kiswahili. Unajua Kenya sio kama Tanzania. Tanzania unajua watu wako kona sana yani. Wanatembea kama nyoka.
Wanazunguka.
Wakenya wale watembee hivyo, Wakenya wamenyoka hivi. Wananyosha tu kama lula.
Kwamba magoli ya kupeana.
Kasema bana magoli yale mawili wamepeana. Sasa tungeshindaje wakati golikipa na si mbona kafanywa sabu. Kipa jana akatoa mikate goli mbili kaimaliza mechi. Kilichokuwa kinaendelea tena maana yake wale timu mzima ishakufa kwa saikolojia. Hapo tunataka kama anacheza na Mnyelo anashinda.
Hata kama unacheza nani?
Sasa hata Mnyola United anashindwa.
Kocha mwenyewe anakuambia kwamba hata kama ingekuwa ni nyie, golikipa wenu kasharuhusu mbili, msingerudi mchezoni hiyo.
Unafanyaje sasa? Hiyo mechi yote ule mkate na Yanga msimu bado mikate mingi. Sasa hata Kamara hapa mkate pa taifa.
Hivi hata Kamara
Watakuwa wachunguzwe. Wachunguzwe tu. Kamara alitoa mkate ngoma akaitoa Bagamoyo akapeleka Sinza, wanaenda kufunga.
bwana.
Dakika 88.
Ui.
Jioni kabisa. Mtu mmoja akameza ice cream bila kumung'unya. Na kuhudhuria watu.
Nani huyo?
Shabiki mmoja wa Simba alimeza ice cream wa kwaji bila kumung'unya.
Kwanza Makawila kwenye ule mchango wa kumchangia msemaji wenu kwenye adhabu aliopewa, umeshachangia lakini?
Mambo kama yale. Na hiyo anafanya wapuuzi, anafanya mambo. Wapuuzi ndio wanafanya mambo ya mimi siwezi kufanya.
Si msemaji wako lakini.
Sasa mimi nikifanya makosa huko kama atakaa ndani. Yaani kwa mfano mimi hapa nimefanya makosa sasa hizi. Na chombo changu kile nimemgonga mtu. Nimemvunja miguu, nimekamata kwa polisi, Ally Kamwe atakuja kunitoa.
Hawezi kutoa.
Yale si makosa yake, na ili ujifunze sina takuwa utumikia adhabu ya makosa yako. Sasa watu wakawa wanamchangia, maana yake sana najua anachofanya sawa tu. Na ndio kila siku nazungumza. Wewe mtu kafanya makosa, ameadhibiwa. Atumikia adhabu yake ili ajifunze. Ndio mtoto anavyotengenezwa hivyo. Sio unamkumbatia tu. Yaani kwa akifanya makosa yule, yeye makosa yake anabeba watu. Kwa hiyo yeye ina maana yeye kama Mungu vile ana makosa. Na hataki kutumikia makosa yake, yani maana yake.
Kwa unachomaanisha wanachofanya mashabiki wenzako au wanachama wa Yanga sio sahihi.
Yeye akosei. Wanaokota okota wajinga wajinga ambao nao wanaokota Yanga ndio wanafanya mambo hayo. Mimi siwezi kumchangia mtu. Sasa unamchangia kwa kitu gani sasa? Kwani ile kosa sio kosa la taasisi lile.
Ni msemaji wako?
Ule ni upuuzi wake, atakuwa mwenyewe atumikia adhabu yake. Yaani vitu vyote viko wazi tujagamba. Yaani mtu kafanya makosa, kafungiwa yeye, mashabiki mnatoa hela, kwa maana hiyo yule aendelee kufanya makosa. Na ndio maana kila siku mimi nausia TFF. Adhabu kwenye nchi inatakiwa ziwe bani, sio fedha. Fedha kwenye taasisi mbili hawa wanachangiana kama vile wanapeana. Yule anampa bani ya miezi 6. Azushe na mambo ya mpira. Hakuna adhabu ya fedha. Bani ya miezi 6 basi. Ndio heshima itakuwepo, kwa sababu Chagamba nchi kuna watu kwenye Simba na Yanga kuna watu wana hela za bure. Kuna jitu liko Chunya huko nafanya biashara ya madini, na yeye anapenda Yanga kuliko dini yake. Kwa hiyo ukitangaza mambo ya fedha anatoa tu. Wewe anatoa tu adhabu ya fedha anatoa tu.
Yeye anatoa tu.
Simba na Yanga adhabu haiwezi kuwa fedha. Adhabu inatakiwa iwe kifungo. Mtu akae pembeni ndio adhabu.
Lakini wale wanachama wanasema kwamba wanachangia kwa sababu kaonewa.
Kaonewa.
Kwa nini huyu mwingine kaachwa?
Sasa
Yaani kwa nini huyu adhabu haijamkuta?
makosa tofauti. Kwani hata hiyo onyo yenyewe si ni adhabu? Watu wajenga shule kwenye nchi wengi. Ukipewa onyo maana yake ni adhabu. Yaani onyo peke yake ni adhabu, sababu ile onyo kuna max pale tayari zinaondolewa, unawekwa kwenye sehemu ya uangalizi. Kwa hiyo Ahmed Ally pale saizi uko kikangoni anaangaliwa.
Amedondoka.
Watu wanaweka moto chini. Yaani sasa hivi chungu shaka jikoni bado kuwasha moto. Kwa hiyo yule mwenyewe naye kapewa adhabu. Yaani ile onyo maana yake ni adhabu. Sema tu Dr. Mo, angalia upande wa pili.
Hapa itakuwaje?
Huyo ndugu yangu mimi Dr. Mo milioni 5. Ile TFF angalia kidogo.
Wangelegeza legeza.
Shabiki yule tempa zinakuwa nyingi sana kwa mashabiki. Kwa hiyo angalie kidogo. Dr. Mo ule mzigo ule mkubwa ule wapunguze punguze.
Ule mkubwa kwa muda aliopewa sasa.
5. 5 anaitoa wapi? Unaenda unapiga piga kusujudu kwa Azim Dewji yule. Mambo kama yale rafiki yangu milioni 5 na uchumi wenyewe wa Dr. Mo. Ila angalie kidogo. Huwa hata kwenye moja shabiki milioni 5 jamani. Msemaji milioni 5, shabiki milioni 5. Apunguze bwana. Mimi unajua mimi naona bora, yani bora bani. Kwa sababu bani inamfanya mtu anakumbuka kama mpira una thamani gani kwake. Wakati mwingine anarudi sasa anajifunza vitu vingi, lakini fedha hizi
Wanazo watu.
Simba na Yanga anatoa tu. Ataumia kama vile Dr. Mo shabiki, lakini leo Ahmed Ally mpige faini ya milioni 5. Kina mzee Malinyo atapitisha vikapu.
Hawa watachangia siku moja tu, masaa.
Si wa mashabiki ambao mashabiki wasiojielewa kwenye mpira si wako wengi, majumbe ndio.
Unamaliza hata mzee Malinyi yuko humo.
Hakuwa anachangia atakuwa jumbe ndio. Yani Ahmed Ally anafungiwa anapata adhabu ya milioni 2. Atoe kwenye mshahara wake ili ajifunze. Wakati mwingine anajua kama hili ni kosa na sitaki kulifanya.
Kwamba hii
Unapomchangia wewe maana yake unamtengenezea mazingira ya kuona mimi kwa taasisi hata nikiongea pumbavu kuna manyumba atanichangia tu. Wapi? Sasa ndio maana yake au?
Makawila, majirani zako, watani zako juzi mchezo wao usicheke sasa.
Wametukana mpaka mtangazaji.
Hawamtaki, wakwambia hawana bahati naye.
Yule ndugu yangu Matumbi yule katukana juzi. Mimi nikwambiaga hizi timu bado unasemaje? Hapo ndo watu wanaenda Berkane hujakutana naye hapo unamtukana Mzinga. Bwana hata Yanga kuna kipindi na alimchagua akasema Mpenja akitangaza tushindi.
Berkane hujakutana naye unamtukana Mzinga. Hawana bahati naye.
Sasa tushindi na ipenye mie.
Mtangazaji anaingiaje hapo?
Sasa Mpenja anakosa gani? Wewe unaipenye mie. Una makosa upongo.
Kwani wewe ukutarajia yale matokeo ya juzi?
Kwa tulivyoongea pale Kariakoo nilikwambiaje? Si uliniuza bana wale mazabibu wakija ovyo ovyo nikakwambia atafunga goli ngapi wakija ovyo.
3-4.
Lakini ukasema wakikaa ametulia.
Inaweza kawa 1-1 au 1-0.
Matokeo yamekuwaje?
1-0.
Sasa Si umeona shughuli ile?
Ile ina faida kwa Simba au?
Faida inaweza ikawepo kwa sababu mpaka sasa hivi wao wanashikilia matokeo ya kwenda fainali. Maana ana goli moja tayari ameshikilia, lakini kwenye nature ya mpira wa Afrika maana yake kila mtu anafaidika zaidi nyumbani. Yes, kwa hiyo wanao nafasi ya kujiuliza wale nyumbani kwao, lakini kujiuliza kwao sio sababu ya moja kwa moja kusema watafuzu. Kwanza wana kazi ya kuscore kusawazisha, hilo watu wasije kalisahau. Wakifunga goli maana yake inakuwa ni moja moja. Kwa hiyo kama Simba ataweza kwenda kushikilia bomba, matokeo haya haya yanaweza kuwa ni makubwa kama anacheza kubwa, kwa sababu nimeona mara nyingi Al Ahly matokeo kama haya goli moja huwa yanakuwa makubwa kwake.
Analinda na anapita.
Lakini sasa nature ya timu zetu ndio unaona ni bado matetesa. Yaani kama kaa anabonyezeka ukimbonyeza hivi, kwa hiyo bado.
Matetesa ndo nini?
Yaani kama mwenye kubonyezeka anakuwa kaa, lakini ukimbonyeza kifana anabonyea yani. Yaani bado hatujawa kwenye ule uimara wa kusema tunaweza kushindana kokote. Na watu wakiangalia rekodi za Simba kwenye mechi za robo finali, hakuna hata mechi moja aliambulia hata sare ya moja moja. Zote kafa yeye ugenini.
Kafa ugenini.
Zote kafa. Yaani mechi za robo za Simba zote ugenini kafa. Ndio pressure zinakuja hapo sasa. Kwa hiyo watu wakifikiria matokeo yetu sisi ya robo finali yanavyokuaga nje na hapo tuko nusu.
Kupoteza poteza.
Tunaenda ugenini, ndio pressure inakuja hapo. Na ile golden chance walioipata ile mwishoni ile, ule mkate ule rafiki yangu ule.
Bwana wazi ya. Hii hapa hii.
Ile ni zaidi ya uwazi. Ile hadharani tunasema.
Umemtoa mpaka kipa.
Ile hata mwanangu hiki anaweka. Wachezaji wengine nao tuangalie, wachezaji kigeni wengine nao kama tunapigwa.
Wa kuchunguzwa.
Sasa mchezaji wa kigeni namna hiyo analetwa hapa kuja kufanya mambo makubwa kwenye timu kama Simba na Yanga, afu anafanya mambo namna ile bwana. Pale huwa kaangusha. Alafu unakuta mchezaji anakosea, anatetewa mpaka anatajiri bwana, timu hii nchi ina hatari kwenye mpira. Yaani mchezaji kakosea watu wasiseme. Anakosoa Lionel Messi, anakosoa Argentina. Ila kwa wale viazi tu wale. Sasa ana ubora gani mpaka asikosolewe? Yule kafanya kitu cha ovyo lazima akosolewe. Kakosa nafasi ya wazi ambayo kwa level ambayo tunategemea kutoka kwake hakutakiwa kufanya hivyo. Kwa nini watu wasikosoe bwana? Wewe mpaka tajiri ambaye anatetea. Sasa namtetea mtu kafanya makosa. Mchezaji kazi yake anapofanya vizuri anasifiwa, anafanya vibaya anakosolewa ili ajifunze.
Kwani tajiri katetea?
Mohamed si katwiti jana. Wewe bwana, wewe duniani uingii.
Mimi akaunti yake sioni.
Kambo lako sana unaweki bado. Ai, Mohamed kasema huwa ni mchezaji kashapa furaha mara nyingi Simba. Toka huwa kaja Simba amechukua kombe gani? Ndio maana tunazungumza viongozi wenyewe wa mpira nao watakuwa angaliwe kwenye nchi hii. Akili zao ziko sawa. Maana haya huwa kashapa furaha mara nyingi Simba, huwa kapa kombe gani Simba?
Bado.
Yaani tumtetee Ahoua kusema kuna mama kubwa kashafanya Simba. Kuna msimu gani kashakuwa mataji ndio msimu huo akakosea.
Lakini kasema kawapa furaha, hajasema mataji.
Furaha gani sasa? Kwani furaha Simba ni nini?
Wao wenyewe wanafahamu.
Ha?
Labda wao wanafahamu.
Kumbe Simba hata kwa wasindikizaji wanafurahi. Yaani hata kwa msindikizaji unafurahi.
Inawezekana labda.
Kafanya mambo makubwa. Mambo haya makosa afanye chama, hata angekuwa saizi kwa Simba.
Makawila
Unasema mara huyu kashafanya mambo mengi.
shapeleka sana watu robo makundi.
Mataji, robo, yani sasa Ahoua rafiki yangu Ahoua kashafanya kitu gani? Bado. Kwa hiyo watu wanatarajia hapa ndo wape furaha. Kwa hiyo akikosa nafasi kama zile kwa nyuma watu furaha, na wachezaji wa Simba wanatakiwa wawe clinical. Hizi sehemu wewe umeangalia mechi ya Berkane, umeiona ile?
Dakika ya kwanza
On target 5 chuma 4, moja refa kati ya mfukoni.
moja refa kati ya mfukoni.
Yaani on target 5 zote zimeenda kambani. Zote 5 zimeenda kambani.
Refa akaondoka na moja.
Akatia moja mfukoni. Wala hapo akamwambia hakuna shaka hiyo. Timu ishascore zaidi ya magoli 20 mwaka kutoka makundi mpaka lana balaa wale.
Pigwa nje ndani. Anafanya free kick.
Nataka niangalie kati ya wawili. Huo mara atakaenda kupigwa kutolewa mahali na Berkane.
Ana maajabu.
Hawa wawili hawa Simba na mwenzie. Inaweza ikawa ndo finali nyepesi msimu wa mashindano ya Afrika.
Inawezekana ndo fainali nyepesi.
Yule Berkane ninavyomuona.
Wa moto.
Mzee Masatu nilikuwa namwangalia jana anavyoguna. Agune kweli shughuli. Unaweza kusema bado tungeishia pale pale nusu. Kupiga kikapu cha goli 7.
Yaani unashinda huko afu unasema unakutana naye kama ndo yule.
Berkane. Yule bora mwakani aende Champions League huko ataua.
Huko ataua watu.
Kule siko vizuri msimu huu, ushafanya vizuri kwa.
Na sasa kashachukua ubingwa tayari.
Bingwa kashachukua yeye. Ndio watu wanakuambia tumecheza naye yule. Alikuwa nafasi ya 5 Morocco mjomba. Sasa hivi kashachukua ubingwa na ligi haijaisha.
Ilikuwa haijaisha hiyo.
Ligi haijaisha kashatangaza ndoo.
Mwezi wa tatu.
Alafu unasema be tunacheza naye, shehe umecheza naye huyu alikuwa nafasi ya 4 Morocco. Msimu huu kashatangaza ndoo, ligi haijaisha.
Mwezi wa tatu tu.
Kisha score zaidi ya mabao 20, hajafungwa tu akaanza mashindano.
Sasa Makawila tunamalizanaje na Nobo sasa? Watu wanataka kusikia kauli yako juu ya Nobo.
Nobo mimi kwanza namshauri ndugu yangu Popati, kama TV pale Mzizima ipo. Wanaona matukio na hao basi tujipukute kidogo na sisi. Simu ziite. Kina Nobo wamekuja kutafuta hela hapa. Na wao wanaangalia mazingira mpira wa nchi wanaenda nao hivyo hivyo tu.
Pesa ikataliwi.
Sasa kama ile ya jana si unaona kabisa Chagamba bwana. Vitu viko wazi na mpira unaonekana hadharani. Kwa hiyo tajiri wa Azam naye angalia basi utaua kina Fei. Sababu magoli 10 ya Fei ni sawa sawa na mtu wa Simba na Yanga magoli 30 tu.
Sababu afea anakuwa magumu wale, hajachongewa barabara.
Kwa mengine yanawekewa lami kwanza.
Huko anatengezewa lami kwanza. Alafu wachezaji wa Azam kila mechi ngumu. Wewe makosa mbona Azam mikate kama ile hamna? Wewe mechi za Azam lini umeona mikate kama ile kipa anatoa?
Hakuna kwani.
Sasa mtu ateleze mechi mbili za Simba na Yanga tu. Yaani wao wawili tu ndio wanapata mambo hayo tu kuteleza. Matukio yote alikuwa anaposti Alikamwe jana, anaposti upande wa wenzie. Kwa hiyo wanajuana hawa. Sheikh Yusufu naye angalia hii. Utawaua akina Fei, wachezaji wazuri lakini mazingira ndo yale unaona.
Kwamba atazeeka kabla wakati.
Sasa Yanga mechi 7 unaambiwa wanakwambia bingwa tushachukua kabla hajacheza. Alafu rais wa Yanga anapiga chinja nyingi. Mpira na mambo mengi.
Kwa hiyo utakashangilia.
Yaani ile kwamba ushindi mgumu sasa ule. Ushindi ule akupiga chinja. Kapiga chinja kanyanyuka ile goli la tatu. Unaona hili ndio goli la Yanga la kwanza. Mawili mbona kupiga chinja? Nobo anachukua mawe na msubiria mtu aje anamwekea mguuni. Yaani unaona ni vituko. Kwa hiyo Rais Yusufu naye angalia mzigo si upo bwana. Tupite humo humo tu.
Kwani Yusufu hakusikia lakini
Simba na Yanga watoe rushwa na sisi tusitoe rushwa lakini tushinde kirahisi. Mtu anavyofanya sio rushwa ile, takrima. Na sisi tutembee na takrima, mfumo wa wanatoa takrima.
kwamba Simba na Yanga atoe rushwa.
Na sisi tutembee na si umeona wachezaji wanafungwa baadaye wanapewa kapu la hela wanachangiwa, hujaiona? Timu imefungwa baadaye mchezaji wa timu pinzani akachangiwa kapu la hela na mashabiki. Timu ishachukua goli 5.
Kwa unamaanisha na ile pia ni pochi.
Sasa si mifumo ile.
Calling ile.
Na mchezaji Hasa kama yule mchezaji alipewa hela pale na simu yake ishafungwa.
Sema kama ile ya jana ni calling.
Yanga akimpiga simu kuna mechi ngumu na kama matokeo nasema.
Kumbe ndio mnavyorahisisha kumbe.
Sikasha kwa ndugu. Yani timu imefungwa akashapewa hela.
Kikapu chetu nacho.
Kwa hiyo mechi ijayo yule ikitokea mechi ngumu Simba Yanga ataka alama 3 akipigwa simu apokee yule.
Na kama ile ya jana ni calling, ile balaa. Kama kweli ni calling.
Mimi nalia na Sheikh Yusufu tu. Kama anaona hii inayoendelea yeye hawezi kuifanya, yeye anataka ubingwa kama hiyo ligi inacheza Alkaba pale. Maana hiyo ligi anataka yeye kama ligi inacheza Alkaba, maana pale kila kitu dini tupu. Huko kwenye mpira hamna dini, huko watu na nguruwe. Kitanda kimoja. Sasa anang'ang'ania tu. Kama hawezi atupo katika yeye. Kama hawezi kazi hizo tusitupo bwana.
Ukafanye kazi hizo.
Na mimi wala sina shida ya kuokota kila siku nakwambia. Sheikh Yusuf niende tu pale ofisini kwake Mzizima nikae naye dakika 10 niongee naye, baada ya hapo anipe mimi mazingira yote.
Mikakati ya kombe.
Alafu mwakani tunakwenda na slogan yetu na sisi kama mbwai mbwai tu.
Kama mbwai mbwai.
Azam bingwa msimu 10. Slogan hiyo kama mbwai mbwai. Sasa mtu anawekeza bilioni 230 huko kwenye ligi. Sasa anachukua 100 tu analeta kwenye ligi msimu 10 atubebi.
Imeisha.
Msimu 10 kila mechi milioni 5. Mechi 30 inakuwa bei gani? Kila mechi milioni 5. Sela ndogo tu.
Ndogo tu kwa Makawila
Sasa kuna shida gani? Kwa hiyo Sheikh Yusufu tujiandae na simu mwakani kama mbwai mbwai tu. Kwanza mimi akinipa kazi na makisha alama 6, 6 Yanga 6 Simba msimu unaokuja.
unasaliti hadi chama.
Sasa kama wameshachukua ubingwa mara nyingi, sisi tuokote, Azam nao wakote tu. Kwa sababu hata ubingwa wenyewe akichukua anatuletea nini hapa cha ajabu? Wanaenda huko na shangaa nafasi 20 goli moja. Na kuna kitu gani?
Kama unasema watu hapa.
Alafu kuna mtu anakuambia atamfunga Berkane. Salamu aleikum.
Bwana huyo kamaliza bwana hivyo.